Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 9 mwezi wa 6 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Mikenge, hali mbaya vita ya pamba moto M23 Twirwaneho na FARDC Wazalendo.
Regardez comment la population est en train de célébrer la victoire de Mikenge.
Beni, Ituri, ukweli wazi kati ya M23 ADF na UPDF. Kinshasa, FARDC kuanza kutengeneza nguo na viatu vya kijeshi. Usikose pia kuungana na sisi kupitia Mwangaza TV na vilevile usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Mikenge ambako hali mbaya vita ya pamba moto M23 Twirwaneho na FARDC Wazalendo. Mambo yalianza mapema asubuhi mpaka kufika majira ya mchana, wakati ndege isiyokuwa na rubani za RDF huku zikisaidia wapiganaji wa Twirwaneho na M23 kushambulia maeneo ya Mikenge. Waliopata hasara kubwa zaidi ni kina mama, watoto pamoja na wazee, huku pia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wakichukua nafasi ya kujiondoa hayo maeneo ili kuepusha msongamano wa risasi pamoja na mashambulizi ya mabomu kupitia ndege zisizokuwa na rubani za magaidi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda. Taarifa mbalimbali kutoka huko milima ya nyanja ya juu zinasema kwamba vita ilianza mapema alfajiri wakati vikosi vya Twirwaneho M23 Red Tabara RDF viliweza kushambulia maeneo ya Mikenge na hivyo kufika mpaka majira ya mchana, hali bado ilikuwa ni tete. Kutoka maeneo ya Mikenge, huu hapa ujumbe uliotumwa na unazungumza maneno yafuatayo. Jamii ya Washiminji pande zote za duniani ambako mnapatikana, ni huzuni pia na masikitiko sana.
Bashiminji balekende ndeke pengangeli tunakenda rongele miomo na ile magumu longe machwa bakambuka itu ya mulu ya oo amienge mienge ele mboka bashiminji sambila bashiombo mwasambila bashimuma mwasambila na bamwichwane.
Naweza kusema kwamba mji wetu wa Mikenge kwa sasa umeingia tena mu mikono ya magaidi. Mikenge ni mji wa Washiminji pamoja na wajomba zetu na ndugu wengine, na mpaka sasa hivi maeneo haya yameingiliwa tena na adui.
Enge no anye no mubulo asa chibele cha busuka da mabila Dr. Makonga mienge yabunjwa yavamiwa na sa yenda dakiki na mtoba na jarase matama ili ashambule mienge
Mikenge imekamatwa tena, imevamiwa saa 9 na hivi usiku wa saa 2 adui yuko Mikenge.
n'aba muchwa baiwe FARDC kabahana mbuka mienge nongele tombe enge binongula adui tatujo na meshi yanja bya lumbili mpakilula pwezi lushanguko au pwezero bitungi vya chacha mweneo ya connexion entre Fizi na Mwenga bitu vya kutoka tonde bituna bya michwasi bituna eta LED baka eno eto ele ubulemanga na eno eto financier tamwelewa lakini ile itu ili muchengo ndivyo ulemanga mokole manga ongoso wa inji tukundane tumanyane tukwatikikanye mboka mienge ngabunjwa y'Abanyarwanda.
Hatujui asubuhi tutaamka namna gani maeneo ya Bilalumbili, Bidegu na sehemu zingine. Walioangusha Minembwe ni baadhi ya FARDC, Sematama tayari iko Minembwe na ni masikitiko makubwa. Kuanguka kwa Minembwe kumepelekea mahusiano ya Fizi na Mwenga kuweza kukatika, na hivyo tufikirie namna gani tutafanya ili tuweze kupata suluhisho la kudumu. Ndugu zangu Washiminji na wengine, poleni sana. Ndio hali halisi yenye iko hivi. Minembwe, Mnyarwanda tayari ameingia Mikenge.
Ila ikiwa misao ilifonde mwa wengine na ele echa msao ebo wachewe ucho msao tuna umwa Banyarwanda ungo washi unda umanye msao byengeo Banyarwanda bachwa babunda mbuka na saa 8 ya busuku byachuba plito na chicho saa 8 bita bya eta drone chipike mbyanya byolo byelo mapinde ya masaa 3 wabama mafa kweli na uhakika wachimi na batu na basoda betu bakoneho bakutosha.
Mnaposikia mimi natoa taarifa, mjue kwamba inakuwa ni taarifa yenye kuwa na uhakika ndani yake. Kutaka kujua habari zaidi ni kwamba Wanyarwanda walikuja na walichukua mji majira ya saa 8 za mchana, na hiyo saa 8 mchana vita ilikuwa ni nzito tokea asubuhi. Drone zilipiga kweli kweli vya kutosha na maafa mengi yametokea, na hata pia tulipata hasara kubwa kwa upande wetu.
Sasa baada ya bila chile drone pika bita bya tere byase byashibundana Baikaza sana mpaka ula masaa 5 baikaza bita byaba no maduzer aduyola na ngila chose bino binimo ubwila unule msau wigusa ni umata tukyo changa misao ya masource manga batata nanga twamuwa msau ku mone wunu mane wetamushete chenge na ibaturuhusu suite information kuite cha information chauna information ebe confirme.
Baada ya ndege isiyokuwa na rubani, vita sasa ya chini kwa chini ndio ikapamba moto, ilifika mpaka saa 5 bado hali ni heka heka, shika ni kushike, vuta ni kuvute. Adui alitoka pande zote, na hii ni habari ya ndani ndani kabisa ambayo niko na kupatia. Sisi waga tunafata taarifa mbalimbali, lakini hii inayokupa ni taarifa ya ndani ndani.
Niliona na jicho, nikasikia na sikio, nikagusa na mkono nanga wachanga ucho msao ucho hivyo usaula msao wange. Basi baba babwana makala mabetu bana ishishimi ana abasoda ba FARDC tawa bamwaye bino binimo ubwelano bino bitu ile mutenda nobe bino binaile no voice mgroupe ya na ubwele lashi ile mukambi enge basoda baipose anya bacho pwenzero bacho alenge bacho ule na ubwela tawashikana mtu batu bosi ya mienge bino alasi na alikulu ya mukulu amienge ino yanya bino bino mutenda nobe iuwe no bimuinge cheche no voice bino situation tele yange.
Nguvu zilikuwa ni pande zote na vijana wetu na FARDC, na hivi jinsi niko nakwambia sasa hivi na kutumia huu ujumbe ndani ya kundi letu ni kwamba risasi bado milio ya risasi iko inazidi kurindima ya hali ya juu. Hivi kilichokuwa juu na chini vyote viko vinaruka maeneo ya Mikenge. Yaani Mikenge sasa hivi ni hatari kweli kweli.
Donc yabo bachwa na abantu babwasuchwa ba installe bina bachanga sero yabo langage na ikabule batenda basomesha ba bourgmestre mienge bourgmestre epupu ube
Yaani kifupi ni kwamba hali Mikenge haiko vizuri kabisa. Nia yao wamekuja na viongozi wao ambao wanataka wawashimike rasmi haya maeneo ili waendelee kuwa na wawakilisha na kutoza matozo yote katika haya maeneo.
ba commissaire de zone na bangi ba installe kila nafasi batu bashimu uchwa byasona tabashimu itabyange juu bashimushika chila nafasi bure isabi eo chabo ministere. Donc bachwa na ekipema yosi
Yaani yote na yote ni kwamba walikuwa naona kwamba kitendo cha kutokuweka watu wao katika hayo maeneo, ndio maana wamekuja na kila kitu na kuweza kuweka serikali yao huku akiweka watu ambao watakuwa wanawakilisha katika kila maeneo.
balo kuchwa na ekipema chabo ichwa ita. Donc oyo imsao ule kweli.
Kutokana na kauli hiyo, bado mambo yalizidi kuwa mabaya, huku risasi zikindirima nzito zito pamoja na nyepesi, na mpaka kufika majira ya jioni eneo zima la Mikenge ilikuwa tayari limekwisha kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara pamoja na RDF. Kitendo cha kuanguka kwa Mikenge tena mikononi mwa magaidi hao kimeweza kuleta hisia tofauti ndani ya vikosi tiifu kwa serikali. Baadhi ya wanajeshi wanalaumu uongozi wa jeshi pamoja na makamanda wa mkoa kushindwa kabisa kutoa taarifa maalum na vilevile kushindwa kuongeza nguvu huko kwenye uwanja wa mapigano. Utafahamu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo walikuwa wamekwisha chukua nafasi kubwa huko milima ya nyanja ya juu ili kuweza kumweka adui katikati ya mikono. Kitendo cha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupewa taarifa za mara kwa mara mienendo na namna adui anavyojipanga na jeshi la taifa kupuuzia kuchukua hatua za haraka ndi chanzo kilichosababisha mpaka sasa hivi tunazungumzia Minembwe na Mikenge vilikuwa mikononi, lakini kwa sasa imerudi tena kwenye upande wa magaidi wa M23. Moja kati ya makamanda kupitia Baraka1 TV ambaye ameonyesha kusikitika kwake na namna majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi viongozi walishindwa kushughulikia hili swala la Mikenge na Minembwe tokea mapema, iliwali taarifa za namna adui anavyojipanga zilikuwa zikitumwa mara kwa mara kwa wa makomando wa vita na kushindwa kuchukua maamuzi sahihi.
Ile habari ni ya kweli, ile habari ni ya kweli. Balianza kugombana depuis 5h, 5h20 baligombana. H4 ya M23 ilikuya ilipiga basoda ku poste, ndio mvita pale baligombana leo ti akukua gisi, ndio batu yetu banarudia nyuma ti 15 km balikama adui asha récupérer Mikenge, haiku tena yetu. Hatutafanya gouvernement yetu iko na négligence, biko na bambia vitu biko na négliger, biko na bambia biko na négliger. Tutafanya tunachoka na kubapatia ma information. Atuyo kama ye chef de l'etat anakuwa na ba conseil ou bien ana banampatia information, atuyue bia baba banani baba batu yabo banani ba commandant région ba très très sio kama niko na bachilia nini kama niko nafanya vitu tutafanya. Gouvernement yetu isha tuchokesha, haina mipango yenye iko kawaida, abayo kupanga kitu abayo kitu banafanya ma organisation bafanye ma fusion. Utafanya fusion hapa basoda benye banakuwa ba mupi bafanye fusion na basoda ya zamani, ule mkamata basoda ya zamani mubongezee basoda bashimama bagombana, hakuna Biko iko nadanganyiwa na nani na ba gouverneur, kama ba gouverneur yake, kama ba nani, kama ba commandant region yake, iko nadanganyiwa danganyikiwa. Achunga kama ikinge bakiprogression na kuku nini tena pa. Na unajua hali ya basoda yetu bakipana mgongo banende kuna kwa tena kitu. Ni hali tu ya ba gouvernement yetu ni ya bure, ya bure, haina kitu hata moya, haina abana hata huyu hata kupanga hata kitu hata moya. Kama bo banasemaka tulipana ma information mu mafaso yote, faso yote, faso nini hatukupanaga information, hatuko naona reaction, tutafanya.
Tukiachana na huko maeneo ya Minembwe, Mikenge, tukirudi ndani ya jiji la Uvira, kutokana na milio ya risasi ambako ilisababisha kiongozi na Mtaga kuweza kupata majeraha makali. Ni makundi mawili, kundi la kiongozi na Mtaga pamoja na kundi la kiongozi Kamama ndio waliotupiana risasi, na huu hapa ni ujumbe kutoka kwa msemaji wa Jenerali na Mtaga.
Jambo jambo wa ndugu, habari ya saizi wazima. Mimi ni Yusufu Salum Celestin, msemaji wa mouvement ya MPDAC ambayo inaongozewa na Generale na Mtaga Omar. Leo lundi le 8 juin 2026 na 8h52 nakuya kujulisha raia yote ya Uvira na ulimwengu mzima kisa cha masasi ya jana de 21h30 jusqu'à 23h00. Kisa kiongozi alikuwa anapanda kukaa akakutana na wanajeshi ya Generale Kamama bako wanatembea msoko ya Kibonde ngambo ya Yuru porque bashaacha garde ya Generale Kamama pene iko kwa entourage. Kiongozi akaambia ule jeshi uko nafaa nini saizi inaisha kwa usiku uko na zerera kutokana na oda yene unité spéciale iliweza katosha kusema kwamba jeshi mwenyewe ako latembea bila kiongozi usiku anastahili akamatwe. Lakini generale namtaga sasa alikutana ni sodoa Kamama, akajaribu kumwambia twende nikubebe. Wakatoka pale msoko wakaenda. Sasa wanafika mbarabara, wanatafuka barabara, ule jeshi akasema ya kwamba uko nanibeba saa mwizi ai, mie sitavuka tena hapa barabara na sitavuka tena mfereji, ukipima kuzogea na kupiga masasi. Kamba mimi mwenyewe niko la kushindikiza nikubebe kukaa nikubebe pene kiongozi wako iko, unaweza niambia tena utanipiga masasi? Sali mkamata na mwambia vuka wende. Ule soda akakuwa wa kwanza akakata sefu akapiga masasi kwanza mbili mu migulu ya generale na Mtaga. Generale Mtaga ambia hata upige masasi mimi ndakubeba nikuvushe urudie. Akaendelesha tena akapiga ingine masasi tatu, na ndio masasi tatu yenyewe ilipata generale. Apres hiyo masasi kupata general, general ambia mie ndakubeba tu. Sasa leo napiga ile masasi inampata general, general akafika na waya akamkamata, akafika akamata silaha akaitupa barabara. Wenzake ndo wakakuya wakarekupere ile masasi. Bachifu escort ya general sasa walisikia general ashapigwa masasi na wale wasoda kama mama wanatoka kule wanakia rekupere ile bunduki ndo wakaanza nabo kurusha masasi. Mpaka pale tukakamata ule jeshi wa Kamama tuko naye hivi mu mikono yetu ya MPDAC, ila silaha tu ndo ene alitupa wenzake wakaiba, ndio ilikuwa chanzo cha masasi ya jana. Lakini kusema ya kwamba MPDAC ama generale na Mtaga ako na conflit na generale Kamama wala ako na probleme na generale Kamama, je vous assure hatuna probleme na generale Kamama, hatuna shida na generale Kamama. Kwanza nakisikia hii sauti ye peke atashuhudia kwamba si hatuna probleme naye, na kama ingelikuwa tuko na conflit kasoda ndo mwenyewe tutaenda kamata wache kiongozi, ile yote ni bongo. Kisa cha masasi tena ya hapa saizi asubuhi, FARDC banapanda banakuya eti banakuya kutukamata pene tulikuwa. Heureusement Mungu akasaidia, bakapiga masasi hatukujibia, tukafanya repli tukarudia, na ndo kwa saizi tuko tunazungumuza, hatuko kukaa yetu, hatuko komandema yetu, Kwa kuepuka vurugu, kwa kuepuka shida. Tulitoka tukaacha mpaka sasa tuko lazungumuza FARDC ndio iko mkaa yetu na kubarabara. Unatapita sasa kwa barabara ataona bapeme, ataona FARDC mpaka mwavene na Kabaka. Si hatuna problème na FARDC, hatuna problème na Kamama, na tunaambia raia yote ya Kasenga ifanye kazi zao, iende batembeza bajaji, pikipiki, wanaweza fanya kazi zao bila problème, bila shida yoyote, na wajisikie huru wakwenda kwa masomo, wanaweza enda. Njo habari tulipenda kukiajulisha raia ya Kasenga, raia ya Uvira, ba viongozi ba unité spéciale, ba viongozi ya gouvernement, ba FARDC, ba region, bureau de na zingine ma service de renseignement, kama sie hatuna problème na mutu yoyote, hatuna problème na Kamama, hatuna problème na FARDC. Njo hivyo tunatulia tu fasi moya, pene tulifanya repli stratégique mu milima ndo tunaikala. Njo habari nipenda kuambia raia.
Baada ya taarifa hizo kutoka huko Mikenge na Minembwe na Uvira, tuingie moja kwa moja maeneo ya Beni pamoja na Ituri. Ukweli wazi kati ya M23, ADF na UPDF. Taarifa kutoka sehemu mbalimbali zimekuwa zikiashiria uwepo wa mahusiano na ushirikiano wa karibu kati ya makundi yanayomiliki silaha huko jimboni Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri, tukizungumzia kundi la ADF, kundi la M23 na vilevile tukizungumzia jeshi la Uganda UPDF ambalo linashirikiana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia operesheni Shujaa inayofanyika kwa ajili ya kuwasaka magaidi wa ADF. Licha ya taarifa mbalimbali kutoka kwenye mitandao ya kijamii, huku wananchi wakitoa ushuhuda mbalimbali kuhusiana na mahusiano yanayoonekana kati ya UPDF pamoja na ADF, pia vilevile na M23, kwamba haya ni makundi mamoja na yanafanya kazi kwa ushirikiano mmoja. Bwana Simon Kazungu ameweza kuzungumzia hali ambayo amekuwa akishuhudia na pia wananchi wamekuwa wakipitia malalamiko kama hayo mara kwa mara na kuzungumzia kuhusiana na hali jinsi ilivyo kati ya UPDF na ADF pamoja na M23. Matukio yanayofanywa na ADF huko maeneo ya Beni pamoja na Ituri yanaendana vile vile na matukio yanayofanywa na M23 jimboni Kivu ya Kaskazini na vile vile jimboni Kivu ya Kusini. Wakati M23 inajiandaa kufanya tukio na vile vile huko maeneo ya Beni na hata Ituri, magaidi wa ADF na wao vile vile wanafanya tukio katika hayo maeneo. Mengi na zaidi, Bwana Simo Kazungu.
Hakuna kusema wanaweza kusema wao iko jeshi ya nguvu, ijapokuwa mpaka Rwanda iweze kusukuma jeshi yake ndani ya Rubaya njo kwenye waliweza kupata, wanaweza kupumua ombe moma wao sawa kuattaquer sérieusement. Weekend tu yenye ilikuya directement ADF inaattaquer katika mugini ya Beni. Hivi tunajiuliza wakati tunaangalia quel rapport gani iko huku kukikuwa attaqué sana na huku direct. Wakati ADF iliweza kuua watu Manguredjipa, ilikuwa ni wakati tena M23 ilikuwa na connaître pression ya nguvu sana, tukaenda kushtuka tena Manguredjipa ADF na huo hivi imeweza kuonekana na watu wameandika mingi sana kwenda kuona ya kwamba kuko sorte ya coordination katika maopération za ADF na maopération za M23. Ingine preuve ni ya kwamba munajua ya kwamba Beni kulikuwa commandant anajuliwa vizuri na jina anajuliwa vizuri, alitokaka mu ADF, mu FARDC, akaingia ndani ya pori, akaingia na kutumika na ADF siku za mingi sana. Leo iko mu matroupes za M23. Ni kusema collaboration yabo iko. Huyu mwenye alikuwa huku mupori za Batalinge alikuwa anajulikana vizuri sana, jina yake inajulikana, société civile najua, watu wote wanajua commandant fulani, colonel fulani, yeye alitokaka hapa akaenda collaborer na ADF, leo iko mu M23 calme. Sio ule tu, na mwingine mwenye alikuwa mu secteur ya côté ya Rwenzori na analunguza magari pamoja na ADF, naye iko mu M23 calme. D'ailleurs ule wa pili iko sanctionné même par le trésor ya britannique, wa anglais walishaka musanctionner na vitabu vinaandikiwa mzuri sana, c'est clair. Ule commandant naye iko mu M23.
Koma mwizi anaweza kulalamika mwizi mwizi mwizi, kumbe na yeye ndio mwizi. Sasa namna gani M23 inaweza kusema leo ya kwamba sie tukifika kule Beni tutakuwa kumaliza hii phénomène, au itakuwa njo kukia kuongeza chumvi, kukuya njo kutumaliza kweli? Juna kwenye biko bangali naendelea kuua watu, bangali naendelea kumassacrer watu mu territoire ya Rutshuru, ya Masisi, kama huko mtu mwenyewe hauko kuide yao. Preuve ingine ni ya kwamba ba expert ya Nations Unies waliweza kuonesha ya kwamba kuna barua yenye M23 iliandikaka, inaandika inasema tunaomba pacte de non agression kati yetu sie na ADF. M23 iliandikaka, expert ni Nations Unies, sio mimi, lakini wa expert ni Nations Unies waliandika ile rapport iko, wanasema mutuachie couloir libre tuweze kutraverser libre juu matroupes zetu bamilicie wenyewe wanatokea kote Ituri wako napita librement mapori kwenye muko. Sasa mutaweza kuandikiana na watu wenye mkoperake nao, mutakiwa kuwafukuza tena na munakoperaka nao jusqu'au niveau munaandikianaka barua. Expert wa ONU na zingine ripoti zinaonesha ya kwamba M23 najikatalaka kabisa hii maneno, ijapokuwa tunajua kazi yao ni kujikatala. Hata ukiuliza leo Nangaa, unamwambia je, uko na majeshi ya Rwanda hapa Mkongo? Atakwambia ile jeshi haikuwake, na nyuma yake kisha unasikia mtu uko nafanya interview mkinyarwanda na yeye Nangaa anakuwa iko naangalia, anakuwa akipelekese kyambwa bakinua namna wanasema kana baki hatu kipelekese iko na katala, anasema hatumike na Rwanda, nyuma yake mtu anafanya interview na Kinyarwanda. RTNC Goma ilishakuwa wanapitizaka Scovia na journal ya Kinyarwanda inapita, Scovia anapita na ni journaliste wa Rwanda. Mabibi na mabwana, basi tudanganye mtu wa M23 mwenye anataka kuambia tu kusema oh, sie tukifika kule tutawakombola tutafukuza ADF ni bongo. Mujue M23 anakolaboraka kabisa na ADF na binajulikana, binaandikiwa na nyinyi wenyewe munaona hii maneno.
Baada ya taarifa hizo kutoka huko Ituri, ni kukumbushi tu kwamba taarifa zingine kutoka Lwiro bado zinaendelea kusema hali ni tete katika uwanja wa mapigano, huku FARDC wakiwa vitani wazalendo dhidi ya magaidi wa ADF, na hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Nowadays mambo yamekuwa ni magumu kidogo kwa upande wa wapiganaji na mazingira yanakuwa sio rafiki sana, huku wakihitaji msaada zaidi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na magaidi wa ADF NALU na vilevile magaidi wa M23. Pande zote kwa sasa ni kama mambo yameharibika, maana magaidi wamechachamaa na pia vikosi tifu kwa serikali wanazidi kulinda mazingira ili kuweza kuwaondoa moja kwa moja magaidi hao wa ADF. Unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose pia kutembelea Baraka1 TV Facebook, pia na YouTube, hata na TikTok. Kikubwa ni kuendelea kulike, kusubscribe pamoja na kucomment Baraka1 TV na kushare vile vile. Matangazo yetu unapata kutoka Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa na pia wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Are na Kisi Kandeke, ya Haya Huseni kutoka Dar es Salaam, Jacques Baguma kutoka Uganda, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Kashosi kutoka Australia. Baada ya taarifa zote hizo, tuingie jijini Kinshasa ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuanza kutengeneza nguo na viatu vya kijeshi. Kamanda anayeongoza kikosi cha Service Nationale Kasongo ameweza kudokeza jinsi hali inavyoendelea kwenye upande wa Kaniama Kasese. Vijana wote waliowekwa maeneo ya Kaniama Kasese wamekuwa wakipewa mafunzo mbalimbali, na muda si mrefu kiwanda cha FARDC kiko tayari kwa ajili ya kuanza kutengeneza nguo za kijeshi, vilevile viatu na vitu mbalimbali ambavyo vinahusika na masuala ya kijeshi.
kuliko kwenda kununua vitu nje ya nchi ama kuagiza nje ya nchi. Siku zinazokuja, ndani ya miezi 6, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatakuwa na uwezo wa kutengeneza kombati zake, viatu na hata bendera za nchi, tofauti na jinsi mpaka sasa kila kitu kinatoka nje ya nchi. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, 9 pamoja na saa 12. Bye bye.